Makambo akishuka chini kukuja kuchukua mipira, pengine ameona ipande. Selemani Sale weka mpira mrefu kwenye njia kule ndani, nafasi ile anajiandaa, piga shuti lile, bonge la goli lilako kwenye nyavu hapa. Walimwangalia, kaweka kifuani, akaacha idunde, ameshindilia moja kwa moja. Wana Mangushi wanatangulia. Anauliza nini tena? 30 na assist 30. Lakini namna ambavyo aliupokea mpira ule, umbo likamsaidia, akauweka kifuani, akaacha udunde, kakunjuka shuti kwenye mita kama 17 mbele kidogo tu mstari wa 18. Chalamanda kuona mahali boli limepita lile. Na hii ndio tafsiri sahihi ya striker. Kama wewe ni mshambuliaji unabidi utupe vitu vya namna hii. Kwa bahati mbaya sana upande ule mashabiki wengi wanaokaa kwenye eneo la katikati la Coastal Union. Amenyanyua daruga lake lile na limeonekana na filimbi ya mwamuzi, lakini anaambiwa hii nini, na contact ilikuwepo na mwamuzi aliiona vyema na kadi ya njano imetoka. Nyanyua mpira mkubwa ndani kule, Orochumu anasahau nafasi ile, wanasawazisha JKT. Walikuwa kama wanatakiwa kuokoa ule, Orochumu akauacha, lakini wakati anashangaa shangaa anaweka ukuta ili kumwachia kipa adake. JKT Tanzania mchezo wa pili wanatoka nyuma kusawazisha. Mambo yatakuwa mazuri, wananyanyuka hapa vijana wa JKT kushangilia. Hii wanajilaumu wenyewe Coastal Union. Free kick ya moja kwa moja ile ya Pasco Musa, Orochumu akiwa peke yake akataka kumziba Mohamed Bakari, ndio kosa lilolifanya, akakuta kazibwa yeye. Assist maridadi inakwenda kwa Mohamed Bakari Mudi Beka kwa kutoa mpira ule, pasi yake ya kichwa ile pap, kamkuta Karabaka ile. David Bryson anaingiza chini chini ndani huku imefika. Paul Peter anamrudishia tena David Bryson. Paul Peter tena. Paul cheza na Maka. Maka Edward. Ali Msengi anayenyanyua ndani kule, nafasi kwa JKT ile, kipa katokana, uweka mpira ndani ya nyavu huku. Anauweka boli ndani ya nyavu. Wakati wenyewe akifikiria labda pengine alikuwa kwenye mtego wa kuotea. Mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema hapana. Na upande wa goli hili ndipo ambapo wanakaa mashabiki wa African Sports kwa wanachanganyikana na wa JKT kushangilia.
Pili,
Mohamed Bakari Mudi Beka, Ali Msengi alipiga penetration ndani ile, wengine wakidhani pengine kuna offside
mfungaji akiwa mchezaji akiwa ni jezi namba 11 Mohamed Bakari Mohamed.
kutoka kwa Karabaka, lakini mpira akaja kucheza Mohamed Bakari akitokea nyuma na kuweka mpira nyavuni. Coastal akibaki mikono amenyanyua juu. Chuma cha pili.